Imani yoyote inayokuja kwako inakuwa na deni nyuma yake au inakuwa na wajibu nyuma yake. Kwa hiyo naangalia zaidi wajibu ulio mbele yangu, matarajio ya yule aliyeniteua, angetarajia nifanye nini. Si dhambi kumsifia rais kama anafanya vizuri, si dhambi kusema mazuri rais anayoyafanya. Na kwa kweli mwenye wajibu wa kusema mazuri anayofanya rais ni wale wasaidizi wake, hasa sisi ambao tunakutana naye. Hivi ni rais hawezi kufika mahali akatangaza nimempa maelekezo fulani na fulani. Mimi ninapokuambia kuwa haya anayoyafanya ni kwa sababu rais mwenyewe anapenda yatokee, na mimi kiu yangu ni kuona kwamba matarajio yake yanatokea. Sioni kama ni dhambi, ni mtazamo wa watu na kila mtu ana haki ya kufikiria anavyoweza, kwa sababu hata ile neno uchawa linavyozungumzwa wakati fulani, akisifiwa mtu fulani sio uchawa, ila akisifiwa mtu fulani ni uchawa. Hicho ndo kinanisumbua. Kuna viongozi wako wengi wana uwezo wa kusifiwa vizuri, fulani kasema vizuri, huwezi kuona yule anasema uchawa, ila akitokea mtu akamsifia kiongozi mwingine, huyo anageuka kuwa chawa. Ninachotaka kusema ni nini? Kila mtu asema anachokiamini na aheshimiwe kwa maoni yake. Kama ambavyo wewe unaweza ukamsifia mtu mwingine usiitwe chawa, basi na wewe uone sawa mwenzio akimzungumzia kiongozi wake kwa mema ambayo anayafanya, na isifike mahali tukageuza kuwa watu wanatishwa kusema mema ya viongozi kwa kuogopa kuitwa machawa. Tutakuwa tumekosea sana. Kila mtu ana mapenzi yake, ana matashi yake. Nchi yetu ni ya kidemokrasia. Hivi unajua kuna watu wana uwezo wa kumsifia mwanamuziki tu akaandika anavyoweza, huwezi kumwona anaitwa kuwa chawa. Sasa iweje mtu akimsifia rais kuwa amefanya jambo zuri ageuke kuwa chawa? Au kumsifia kiongozi mwingine wa chama fulani cha upinzani, kazungumza hapo, kasema maneno yake mazuri, wanampongeza, anasema huyu ndio mwamba anazungumza, yeye wanaomsifia hawawezi kuwa chawa. Ila akitokea rais kafanya jambo mtu akasifia, sio sawa, tuheshimiane tu, hii nchi yetu wote tuijenge, twende mbele. Sasa nikisikia mtu analalamika kuona rais anatajwa na kupewa sifa na kwamba anatupa uongozi mzuri, ni mtu tu ameamua kufanya hivyo. Na ukitaka ujiridhishe kuwa hii kazi si yako, uangalie namna ulivyoteuliwa. Ni kwamba hakuna wakati ulienda ukamwambia bwana, nimefanya mtihani huu, nimepata marks hizi, nipe hiyo kazi. Hapana, ni yeye mwenyewe pressure yake imempendeza, amekuwa na imani na wewe, amekuteua. Na kwa hiyo wakati wote unapofanya kazi ujue mwenye wajibu wa kuendesha nchi ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendesha serikali ni yeye. Na kwa hiyo wewe unapofanya kazi zako zote ujue lazima mwangwi wa kujua yule aliyekuteua ni lazima uhakikishe kuwa unausikiliza vizuri, vinginevyo kutakuwa na viongozi kadhaa sasa ndani ya nchi moja, jambo ambalo